Yes, karibuni ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao mmeweza kuitikia wito wetu, japo hatukuposti sehemu yoyote, lakini tulikuwa tuna jambo kubwa ambalo tulihitaji vyombo vingi vya habari Tanzania viweze kuwa pamoja nasi. Lakini kwa wale ambao wametukimbilia ndugu zetu tunawashukuru sana, lakini jambo kubwa ambalo leo tumewaita nadhani tutaenda kulifahamu muda mchache tu, lakini kikubwa mimi sio muongeaji sana, niko na kijana wangu ambaye nawaomba Watanzania na Afrika kwa ujumla, dunia iweze kumpokea. Anaitwa El Paste from Congo. Anaitwa El Paste from Congo. Kwa hiyo yeye kidogo naye atajielezea kwa ufupi na atatoa nini ambacho kilikuwa kimetusababisha leo hii tuwaite ndugu waandishi wa habari. Karibu sana ndugu yangu.
Yeah, asante, asante, asante kaka. Mimi kwa jina naitwa El Paste from Congo DRC. Ni msanii kutokea Congo, tunaimba muziki, tunafanya muziki wa hip hop, nafanya muziki ama piano, ndio hivyo. Ni msanii kutokea Congo DRC.
Ya, na kama alivyojitambulisha kwa ufupi, ni msanii ambaye anafanya aina tofauti za mziki na anatokea Kongo. Mimi nipo hapa mbele nasimama kama meneja na nasimama kama mtu ambaye nasimamia vitu vyake mbalimbali ambavyo anavifanya. Ana vitu vingi ambavyo anavifanya na tayari ameshavifanya, na kitu ambacho leo tumewaita kikubwa zaidi, El Paste anatoa misaada mbalimbali ambao misaada hiyo inawagusa watu wenye shida mbalimbali, hasa wale ambao tunaona wanasimama barabarani. Kwa jina lingine Tanzania tunaita omba omba. Anatoa misaada mbalimbali ambayo kama tunavyoona baadhi ya klipu ambazo zitakuwa zinapita kwenye hizi interview. Hizi ni moja ya vitu ambavyo tulianza kwa mfano wa sisi kuwaonyesha Watanzania kitu ambacho El Paste aliniambia kama meneja wake tukifanye. Nadhani tulipitia Morocco, tulianza kugawa misaada ya pesa taslim na baadhi ya vitu kama sukari, sabuni na mahitaji mbalimbali ambayo ndugu zetu kama wale wanayahitaji. Kwa hiyo El Paste aliniambia, bana, natokea Kongo, lakini ili niweze kuwaonyesha Watanzania niko nao pamoja, naomba tutoe misaada. Kwa hiyo tulikuwa tunapita tukitoa hiyo misaada mbalimbali, nadhani tutaona kwenye hizo klipu tumetoa baadhi ya pesa, na pia bado anaendelea. Nadhani tutakuwa tuna waandishi wa habari sasa mwezi wa 6 tutakuwa tunatembea na baadhi ya waandishi wa habari kwenye hospitali mbalimbali na ndugu yangu El Paste tukiendelea kutoa hiyo misaada. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumewaitia leo juu ya ndugu yangu El Paste. Jambo la pili, El Paste ana kazi kubwa kwenye mziki wetu wa Tanzania kuufikisha sehemu kubwa zaidi kwa kupitia kazi yake ya Kongo. Amefanya kazi na Chino Kid, ambao tunajua Chino sasa hivi ni kijana wa moto sana. Kwa hiyo kuna kazi yake ambayo soon baada ya mwezi huu kuisha tutawaletea video yake na audio. Pia tuna project na Gigi. Kwa hiyo hivi vitu vyote nadhani El Paste mwenyewe atawaeleza hapa leo hii. Na mimi nimekuwa kama mfunguzi tu wa jambo hili. Karibu sana El Paste.
Yeah, asante, asante, asante kaka. Kuhusu mambo ya msaada gisi tulipata edike, ni vizuri ukikuwa unapata kidogo, ni vizuri kukula na wenzetu, ni vizuri sana. Ndio leo tulipata ID, ni vizuri ke hapa leo Mungu anasaidia ka kitu kidogo kanaonekana, ni vizuri tuende tukule na wenzetu, tunanunua masabuni, mavitu vidogo vidogo, tunaenda tunaleta leta msaada gisi tu manager anaelezea hapa. Na vitu vingine, mimi nilitokea Kongo kuja huko kufanya muziki wangu, na gisi nimefika hapa na collab na Chino mwezi wa 5 hapa ndio tutaachilia video na project nyingine tuko na Gigi, gisi tu hapa manager anaelezea kila kitu. Samahani kidogo kwa mimi Kiswahili nasumbua kidogo, lakini
Yeah. Ya, kama tunaweza tukaona tutaona kuna mgeni ambaye huenda hatukumtambulisha, pia ni familia. Ni tuna brother yetu na atajitambulisha ni nani, lakini tuko naye ndani ya familia yetu ya El Paste Foundation. Nadhani ili sitaki kuliweka sana mapema, tuna taratibu za kiserikali kulisajili hiyo Angels ambayo tutakuwa tunatoa hiyo misaada. Kwa hiyo tuko kwenye taratibu za mwanzo ambazo tutaenda nazo, lakini brother hapo ungejitambulisha ili nao Watanzania waweze kufahamu.
Okay, asante sana manager. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza Na mimi kuongea machache. El Paste ni rafiki yangu, ni rafiki yangu ambaye nimemjua kwa muda mfupi. Unaona? Sema ni bahati sana watu kama hawa kuja katika nchi fulani labda wanaanza kutoa msaada, umeona? Ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hiki, umeona? Najua tu ni mwanzo, umeona? Kama ni mwanzo amefanya hivi basi na imani kutakuwa na mambo makubwa, umeona? El Paste ni msanii, umeona? From Congo kama jinsi alivyoweza kujitambulisha, na pia ni moja kati ya watu ambao wameniinspire, umeona? Wameniinspire japokuwa mimi mwenyewe ni mwanamuziki, mimi mwenyewe naimba japokuwa bado, ila nina ngoma zangu ambazo nafikiri Mungu akijalia tunaweza tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni msanii mwenzangu, mimi mwenyewe ni mwimbaji. Nafikiri naweza nikajitambulisha jina langu ambalo Watanzania wanaweza wakanifahamu kwa sasa hivi. Kwa majina halisi ya kwangu mimi naitwa Emmanuel Ladislaus Konjani. Ila kwa jina la kisanii nitatumia kama jina la Ima Kelly. Kwa nitakuwa najulikana, Watanzania wataweza kunitambua kama Ima Kelly. Kwa El Paste ni rafiki yangu, ni kama nilivyosema, ni best yangu. Katika tasnia ya muziki tutakuwa pamoja. Nashukuru sana manager kwa kunipatia hii nafasi. Kwa hiyo machache nafikiri anatosha sana.
Ya, basi kama ndugu waandishi mlivyosikia kutoka kwa brother pale, yeye ni familia yetu, pia anafanya sanaa, lakini yuko na El Paste, yuko na mimi. Timu yetu itakuwa kubwa, bado tunaendelea kuwahitaji watu wengine wenye mawazo mbalimbali wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania waweze kujoin nasi, lakini tuna plani ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia. Nadhani tuko kwenye mazungumzo na Sharobalo Instagram, nadhani tulikuwepo kwa ajili ya ufunguzi wa duka la El Paste, nadhani litafanyika mnamo mwezi wa 5 kwenda mwezi wa 6. Kwa hiyo tunataka tutoe ajira. Nadhani kijana amekuja na amekutana na mtu sahihi. Kwa hiyo tunataka tutoe ajira kwa wadada, tutoe ajira kwa vijana wenzetu, tutoe ajira kwa kila engo. Yaani El Paste amekuja sio kwa ajili ya kumfaidisha mtu mmoja tu, labda kwa producer au kwa wasanii. Anataka kugusa kila engo. Ndio watu tunaona leo yuko na Mzungu Snei. Mzungu Snei ni ana hali ya albinism, lakini anaishi naye vizuri, anaishi naye, anafanya naye kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hachagui mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kwanza shukrani yangu kubwa kabla sijakaribisha maswali kwa El Paste kuniamini na kuweza kunipa nafasi ya kusema huyu ndo meneja wangu na nitakuwa naye kwa namna moja au nyingine. Ametoka Kongo, sina hata mwaka naye wala hatuna miezi 6, tunaweza tukawa tuna miezi miwili mitatu, lakini ananikubali, ananisikiliza, ananiheshimu na anafanya kile ambacho mimi namwambia. Kwa hiyo nashukuru pia kwa hilo, ila Watanzania waendelee kumsupport huyu kijana sana. Kwa hiyo tunakaribisha maswali kwa waandishi wa habari. Pia nivishukuru vyombo vya habari ambavyo vimeweza kufika hapa, nikivitaja kwa majina, na wengine ni ndugu zangu, rafiki zangu, tukianzia na Our Stand TV, shukrani sana kwa kufika. Pia ndugu yangu Mr. Mapromo naye shukrani sana, rafiki yangu kabisa wa faida kabisa, nadhani TV yake watu wakiangalia wanaijua, sehemu yoyote kwenye makokoto lazima tukutane. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu yangu Bongo Trendy, Fresh TV na wengine ambao wako njiani sasa hivi wanakuja, Bongo Touch, Rick Media na wengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo karibuni, tunakaribisha sasa maswali.
Asante kaka, na nilikuwa na kitu kingine ya kuongeza.
Yeah.
Tulikuwa naomba sana tu gisi kaka nasema pale support tu ya Watanzania kutusupport, kutuombea sana, na Mungu atuongeze tu akili tu ya kujua tu kutunza mambo iende vizuri.
Kabisa. Iende vizuri ya.
Ndio kitu cha muhimu tuko naomba hili, na tuko tu pamoja, hatuwezi kuachana. Kidogo tunapata tunakula na familia.
Tunaga.
Hii ni familia, tuko familia.
Yeah. Sure.
Na kama ma sponsor itaweza kuja kutusapoti, tushikane mkono tena, ipande tena, itakuwa tena vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuko najipambana tu sisi vijana kama sisi, tunafanya kazi, hela zako unapata hata kwa mwezi hivi, au unawaza acha tukule na familia. Asante sana kabisa.
Karibuni mwenye maswali. Nadhani El Paste alikuwa anazungumzia kwenye upande wa watu kuendelea kusupport na kuendelea kutuunga mkono kwenye hichi ambacho tunakifanya, kutoa misaada. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo tutegemee lini brand inakuwa tayari, yani kutangazwa kutoka, tukawa tunaelewa kwamba brand hii branch labda nini, I mean hii NGO tunawapataje, wanaonaje watu ya.
Kama nilivyosema, kwa sababu El Pase sina muda naye kusema labda tuna miezi 5, 6, 7. Sasa hivi tupo kwenye taratibu za kusajili. Nadhani kila kitu kinaenda kiserikali. Huwezi ukafanya tu jambo kiwiziwizi, hususan media kama hizi ukaanza kuzungumza vitu vya kiuni. Kwa hiyo tupo kwenye taratibu za kusajili BRELA, tuko kwenye taratibu za kupitia masuala ya TRA, ya vitu kama hivyo.
Na hilo duka kwamba litakuwa wanawake tu au na wanaume au
Duka kwa sababu litakuwa linahusiana na masuala ya nguo. Kwa hiyo mara nyingi sana maduka haya yanakuwa yanaweka watoto wa kike. Kwa hiyo tutaweka watoto wa kike.
nguo, yani zitakuwa za kike.
Yaani nguo ni mchanganyiko. Hatutafungua duka la kike, yani tutafungua nguo la mchanganyiko.
Wapi labda tunawapata?
Ndio tupo kwenye process, ndio maana tukasema kwamba kuanzia mwezi wa 5 tutawaita tena waandishi wa habari, tutawaambia nini ambacho tunaenda kukifanya.
Sasa.
Yeah.
Nikuulize bro, kwa nini Tanzania na sio nchi nyingine ukaamua kuja kufanya hicho ambacho umeamua kukifanya pia ambacho ni kitu kizuri?
Yeah.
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 Sasa hilo atalijibu mwenyewe.
Tanzania, kwa di Tanzania ni nchi yenye naipenda sana na ni nchi yenye nitaweza kusema inanisaidia sana. Kwa nini ni nchi ambayo inanifungua akili. Kwa nini mimi nilikuwa hata nimekaa Kongo hivi nilikuwa nafuatilia hata muziki wa Tanzania, hata president wa Tanzania. Nilikuwa nafuatilia tu mambo zao, ma movie manini manini, nikasema mimi itakuwa tu na siku na mimi nitafika Tanzania. Na kufika Tanzania kuona upendo wa Tanzania wanao na manchi zingine tumepita, Makenya, Mauganda, lakini ukiona upendo wa Tanzania na jinsi viko watu amani, Tanzania peace, ndio unaona kabisa. Nimesema ni vizuri kufanya hata maisha kwanza, tuko kwanza hapa tunafanya maisha hivi, kwa kitu kidogo kinaonekana, kukula na familia, kusaidia saidia watu, ndio unaona edit nayo pale. Na jinsi tu kaka nasema pale duka, tutafungua duka tufanye biashara kwa ajili tusaidie, tusupport tena kabisa, kuendelea tu na mambo zetu.
Yeah.
Utofauti wa mziki Tanzania na Kongo unaona uko wapi? Yani kwa nini usingefanyia Kongo mziki au ugumu uko wapi?
Hamuna kabisa utofauti. Tofauti ni sawa tu, hata Kongo utaweza kuendelea na muziki yako Kongo, lakini kuna siri moja iko kwenye muziki wetu wa Kongo, ndio unaona iko tofauti sana na Watanzania. Unaona Tanzania watu wanapenda sana mambo ya mtandaoni, na watu ukishafanya tu kitu hata kwenye ma TV kubwa hivi watu watafata. Sasa Kongo utaweza unafanya hata kitu kwenye ma TV kubwa hivi, kwa ajili tembea watu wafuata ni shida. Ni shida sana waone mtu kwenye simu. Watu wengi hawajui kabisa sana sana mambo ya kwenye simu, ya kwenda kwa follow mtu, kufuatilia mambo ya Instagram. Watu kabisa, kuna watu wanajua lakini sio wengi kabisa. Lakini ukiona Tanzania kuna watu wengi ile mambo wanaifuatilia sana. Na ukiona hata kuna wasanii hapa wa Tanzania wana followers, ma subscribe nyingi kuzidi wasanii wengi wa Afrika. Ndio nilipenda kiache niende nikafanya muziki wangu Tanzania. Kiswahili tunajifunza, taimba Kiswahili, tunaimba Kikongo, Kiingereza. Na kuna makorabo, kuna kolabo moja nimefanya na Msaus, iko na kudia. Hii mwezi wa 5 hapa tu tuko na shoot video tunaachilia. After ile kolabo tena kuna kolabo nyingine tunafanya mimi Chino na Msaus mwingine. Ule mwenye alimba tu Ikibela ule mfana Kagogo, na mwingine Big John wa South tu kule. Ngoma zote ziko na kudia. Na ingine mimi na Gigi tu. Hapa naye iko sa manage, yeye ndio akanipeleka studio S2 Keys. Kufika kule tukalipa mazingira tukaanza kazi kule kule tu studio, ndio akampigia jamaa Chino akafika, tukaongea naye mazingira tayari, papa kaingiza vocal kila kitu. Na baki ngoma itoke tuende tukashoot. Na Gigi kule kule tu studio kaka kaongea nao tu akampigia simu. Haya tufanye ngoma tumalize tumtumie kwenye WhatsApp, afate ngoma aje tumalizane mazingira, aingize vocal yake tushoot video tuachilie ngoma mtandaoni.
Mimi nilikuwa na maswali mawili kwako ndugu yangu.
Yeah.
Swali la kwanza ni kwamba umetuambia unafanya muziki, tukisema umesema unafanya kama tuseme kama Bongo Flava na mapiano. Na umekuja hapa Tanzania tayari una collab na Chino na Gigi, lakini hapa kuna watu ambao wanatokea katika taifa lako la Kongo. Kwa nini hukufikiria kufanya labda collab na Nyoshi Sadat, kufanya na Christian Bella kwanza, ukaja moja kwa moja kwanza na Chino na huyo Gigi? Lakini swali langu la pili, unaitwa El Pasteur. Kwa ninavyojua pasteur kwa Kiingereza ni pastor, ina maana ni mchungaji.
Yeah, basi.
Yeah.
Hii haijakuletea ugumu katika kazi yako, watu kuona kwamba mtu anaitwa El Pasteur alafu anafanya muziki wa kidunia? Hayo ni maswali yangu mawili.
Ukiona mimi kaka, mimi sana sana nilitokea, mimi nilikuwa naimba kanisa, na mimi kuanzia utoto yangu gisi mimi nilikuwa nakomea, nilikuwa na edit mimi siku moja nitakuwa pastor. Pastor mchungaji tu gisi uko nasema pale. Ndio sasa utoto watu walikuwa wananiita tu pastor, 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 pastor. Sasa ikifika muda fulani hivi tukaanza kufanya muziki wa dunia. Nikasema acha basi jina kwetu El Past. Ndio kaenda ikakaa tu El Past, El Past. Kama siku moja taendaka pastor me, lakini siamini. Ndio naona
Okay, kwa upande wa hao wasanii,
wao wasanii wa Kongo wenyewe wako hapa, tutafanyaka tu kazi, tutafanyaka tu kazi. Haikukuwa rahisi tukutane nao mara moja hivi tufanye kazi. Ni vizuri kwa jinsi tunaanza kwa na wenye nchi watutangaze kwa vizuri, tuanze sasa kutoroka toroka na ndugu zetu wenyewe biko hapa tufanye nao kazi. Mambo zote iko kwenye mkono tu wa manager. Tajua tu jinsi atandai kitu kia hapo kifanya hapa itaenda hivi, hii inaenda hivi. Ndio naona tunajipambana pambana tu.
Kwa hiyo ndugu zangu, maswali yameisha.
Haya,
Kama kuna maswali jamani, kwa meneja, kuna maswali kwa brother, mnaweza mkaniuliza tukawajibu. Tupo kwa ajili yenu hapa ili Watanzania waweze kufahamu mengi.
kwa meneja tuweza kuuliza. Unajua meneja ni ndugu yetu na tasnia, na hii imekuwa of course kwetu imekuwa surprise.
Yeah, kabisa.
Tunajua wewe ni kijana mpambanaji na unafanya vyema kwenye mambo mbalimbali, lakini labda lile swali alilouliza ndugu yangu kwa msanii turudishe kwako, ilikuwepo na ugumu gani?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Maana tunamjua dada yetu Gigi ni mmoja kati ya wasanii ambao
Yeah.
magumu.
ni wagumu sana katika mambo fulani, katika tabia zao, sio mtu wa kutaka kuonekana rahisi rahisi sana.
Yeah.
Kwako wewe ilikuwaje hadi ukampata na kumuunga na El Pasteur, japokuwa ni msanii ambaye hana jina kubwa kwa hapa Tanzania na akakubali?
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa upande imeenda kufanya kwa S2Kizzy. S2Kizzy ni best producer kwa sasa hapa Tanzania. Alitangaza majuzi kufanya naye wimbo ni takriban sijui
Milioni kama milioni 5,
Milioni 5.
Milioni 4 na laki 5.
milioni 4 na laki tano.
milioni
Na laki tano, yeah.
Yeah.
4,500,000 audio moja.
Ya audio moja.
Ilikuwaje kwako kuweza kumconnect na S2Kizzy na kupata shift ya kufanya kazi?
Yeah. Kwanza nashukuru swali lako zuri, na kikubwa ambacho nadhani tunafahamiana kwenye industry, ndugu yangu unanifahamu, sote tunafahamiana. Estukizi my brother, Estukizi kabla hata hajaanza kufanya kazi na Diamond, mimi nilikuwa nafanya naye interview kipindi hicho, hata hajawa na ukubwa huo. Kwa hiyo pia tunafahamu kwa Estukizi pale ni kama nyumbani, familia. Brother ni mtu ambaye anaelewa pia. Kwa hiyo nilivyokuwa nimemfikishia Troni kwanza, na nadhani nilikuwa nimezungumza naye kuhusiana na hili, akaniambia njoo na dogo studio pale Sinza, tukawa tumefanya hizo taratibu, kijana kufika pale. Na studio kama studio, sidhani kama kuna ugumu wa kuweza wewe kwenda kuongea na Estukizi au kumwambia Estukizi kuna kijana na kipaji kama huyu akamkataa. Hususan tumeshafanya kazi nyingi. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu kwa sababu brother tunaheshimiana na tuna mazingira mazuri ya ufanyaji wa kazi. Alafu nataka niwaibie watu siri. Estukizi hata kama una hela, kama una kipaji huwa anasaidia. Hilo niliweke wazi kabisa. Kama una kipaji huwa anasaidia. Mimi sitaki kuzungumza kwa sababu niko kwenye media. Mimi Estukizi nishawahi kukutana naye zaidi ya mara 40 au 50 anawasaidia watu. Yeah. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwangu. Kwa Estukizi nadhani hata Moko brother ni watu ambao tunafahamiana, kina Aronemu, kina Mafia, wote tumekutana kwenye kazi zetu za uandishi wa habari, lakini najua law ya Mafia ikoje, law ya Moko ikoje, law ya Estukizi ikoje. Kwa hiyo Estukizi kwangu iko poa. Na upande wa Gigi au tunazungumzia ndugu yetu ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana, Bwana Chino.
Shino.
Hey, Chino bwana, siku hii moja na lisaa hili ambalo tumempa taarifa, Chino alifika. Huwezi amini, yani tumekuwa kama tuna upepo. Nadhani hata nyie mmeona, nimewapigia tu simu ndugu zangu, hamja ni jaji, wana maka inakuwaje nauli, wengine mmetoka majumbani kwenu mvua zinanyesha, kuna ndugu yangu hapa akaja mpaka nimeshangaa. Saa 1 sio saa 2 kashafika hapa. Yani sometime love eh. Alafu mkiwa mnafanya kitu, nataka niwaibie siri na ndugu zangu, mkiwa mnafanya kitu kwa upendo, yani mimi na huyu ndugu yangu niseme ukweli, tunapendana. Yani hata mimi nikiwa na shida saa 10 za usiku nikimpigia simu ananiuliza kaka nini, nikimwambia yuko tayari anatekeleza kwa wakati huo. Pia hata hichi tunachowasaidia watu, wanatusaidia pia watu kutuombea. Kwa hiyo hata mambo yetu yanakuwa rahisi sana kuyafanya. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu hata tukihitaji kufanya collab na Diamond au na Harmonize, tukafanya maombi yetu kwenu, Tunahitaji kufanya collab na Diamond, sidhani kama atakataa, na nawaahidi huyu dogo akishamaliza hizi collab zikaenda, tuna collab na Harmonize au Diamond soon, I promise. Yeah.
Okay.
Hayo ndio alikuwa ya kwetu ndugu yangu.
Tumeridhika.
Merizika.
Asante.
Sawa, ndugu yangu Repaste, kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, kuna maombi gani ya kazi zako? Una nini cha kuambia? Unaweza
Yeah, sisi hapa shina kabisa ya kusema, hapa ni kusema tu asante sana, asante sana. Tunataka tena support yenu tena inzidi tena, kutuombea tu, kutuacha tu kwenye mkono wa Mungu. Tatusaidia tu, mambo itakuwa tu kuendelea tu kuwe rahisi rahisi. Ndio. Nashukuru kabisa.
Tunawashukuru sana ndugu zetu mliotukimbilia na brother hapo. Tunawashukuru pamoja ndugu zetu ambao mmetukimbilia. Mwenyezi Mungu aendelee kuviweka sehemu salama vyombo vyenu vya habari na muendelee kutupambania, mtu aendelee kutusupport. Ndugu yangu Elpaste anawahitaji sana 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 nguvu zenu wa Tanzania.
Kweli.
Ya kwetu ni hayo, sisi tunashukuru sana. Tutaendelea kuwa pamoja kuwahabarisha kupitia vyombo hivi hivi vya habari.